Yes, bwana, ikiwa bado vuguvugu la kufunguliwa kwa media mpya ya Crown Media kwake Alikiba, mambo yameendelea kuwa ni mengi sana sana sana. Of course, moja kati ya watu wake wa karibu zaidi ambao wapo naye karibu ni kijana Tommy Flavour ambaye yeye anapatikana katika Kings Music Records Ufalmeni, ambayo ni record label ya kwake mtu mzima Alikiba. So kufuatia uzinduzi huu ambao umefanyika weekend hii, Tommy Flavour alipata nafasi ya kupata kuzungumza na kutoa mambo kadhaa ambayo yeye alikuwa anataka wajuze watu kuhusiana na kile ambacho anakijua kuhusiana na Alikiba, lakini pia juu ya milestone hii ambayo amefikisha Alikiba na kufungua media mpya ambayo ni Crown Media. So what's up kuhusiana na habari hiyo? Mimi niko hapa kujuza haya yote. Hii ni The Highlands Creation East Africa na mimi ni Southboy. Hakikisha kwamba umesubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment ili tuendelee kwenda sawa na usipitwe na exclusive kama haya kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Now, kama ambavyo tunajua media ya Alikiba imefunguliwa na mambo mengi sana yamekuwa yakiendelea mtandaoni, kila mtu akijaribu kuzungumza lake. So moja kati ya watu ambao wanatokea katika familia ya Alikiba, na hapa namzungumzia msanii Tommy Flavour ambaye yeye ni mmoja ya wasanii wanapatikana Kings Music Records ya kwake mwenyewe Alikiba, ambapo yeye ametujuza mambo kadhaa ambayo yeye yanampa mawazo juu ya hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Alikiba, na hii ni kutokana na kwamba wapo karibu na of course ameendelea kuiona safari ya Alikiba kwa muda mfupi ambao amekuwepo naye kwa miaka kadhaa tangu pale alipojoin katika timu yake. So amewajuza watu kuhusiana na media hii ambapo amesema kwamba Alikiba ni kati ya watu ambao wamepitia mambo mengi sana, na of course anampongeza sana kwa hii hatua ambayo ameifikia, jambo ambalo si rahisi, na kwa muda huu mchache ambao yeye amepata nafasi ya kuwepo katika game ama industry ya muziki, ameona ni kwa jinsi gani ambavyo Alikiba ana fight ili kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa, na of course ametujuza kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanafightia sana, wanapambania sana kombe ili mambo yaweze kwenda sawa kwa upande wao, na hilo anampongeza sana, kwani kuanzisha platform hii nyingine mpya ni nafasi nyingine tena ya Alikiba kuonyesha ukubwa wake katika game, lakini pia ni nafasi ya kuendelea kuwafungulia milango watu wengine ambao watapata opportunities ama watapata nafasi ya kuendesha maisha yao kupitia media hiyo, ambapo ameanza kwa kusema ya kwamba yeye binafsi pamoja na wasanii wengine wa Kings Music Records ambao wamesajiliwa pale, walipatiwa opportunity hiyo kupitia Kings Music Records. Au sio kwamba Kings Music Records bila hiyo tusingepata kumjua Vanillah, tusingepata kumjua Tommy Flavour kwa sasa. So Alikiba ana deserve shoutouts nyingi sana kwa hicho ambacho amekifanya, lakini pia anaendelea kumtia moyo juu ya kile ambacho ameendelea kukisimamia kila siku. Lakini pia Tommy Flavour amezungumza swala la ngoma za Kings Music Records kuwa hazipati airtime nyingi sana katika media zingine, ambapo amesema ya kwamba hii kama ambavyo amesema Alikiba ya kwamba hapa ni nyumbani na watu wanakaribishwa sana, so hii ni kwa ajili ya kila mtu na haitakuwa ya familia kama vile ambavyo sasa hivi utani unazunguka kwa mitandaoni kwamba Wasafi Media imekuwa tena channel ya familia, kwamba content ni za familia tu, lakini hii Tommy Flavour ametuhakikishia kwamba hii itakuwa media ya kila mtu, hii itakuwa media ya kila mtu yoyote ambaye anahisi anahitaji jambo, basi anaweza akafika hapa na of course akapata msaada ama akapata chochote kile ambacho anakihitaji, kwa sababu hapa ni nyumbani na hazitakuwa tu content zao. Lakini pia ameshukuru kwamba sasa hivi wana media ambayo wao watakuwa na airtime ya kutosha, so hii pia inaweza kuwaongezea ukubwa kama vile ambavyo tumeona airtime ambao wanapata wasanii wa WCB kupitia Wasafi Media. So the same thing ita happen na Kings Music Records pale Crown Media, kwa sababu ile ni media ambayo inamilikiwa na msanii ambaye anamiliki lebo, so wasanii wa lebo husika watakuwa wanapata nafasi kubwa. Lakini hii ametuhakikishia kwamba haitozuia watu wengine kuweza kupata nafasi ya kusikika ama kuonekana kupitia Crown Media Tanzania, kwa sababu hii ni kwa ajili ya kila mtu ambaye anakuwa anahitaji kusogea hapa, so hiyo imekaa hivyo. Tommy Flavour pia amezungumzia juu ya kurudi kwake kwenye game mara nyingine, na hii ni kutokana na kwamba ameonekana sasa hivi wa moto sana sana sana, kwa sababu kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka jana huku uwezo ukaitoa, lakini pia remix ambayo imefanyika hivi karibuni, nimeona remix ambayo imefanyika hivi karibuni ambayo amemshirikisha Iyanya kutoka nchini Nigeria, na yenyewe pia imeendelea ku make milestone kubwa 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 kutokana na kwamba ana tayari alikuwa msanii mkubwa na amesha move, lakini pia kuingia katika collab hii inamaanisha kwamba Tommy Flavour anaingia katika ama anakuwa introduce kwa mashabiki wa Iyanya ambao hata walikuwa wafahamu kuhusiana na Tommy Flavour. So that's what's up kuhusiana na Tommy Flavour juu ya maneno mazuri ama Shout out ambazo amempa Alikiba na pongezi nyingi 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 sana kuhusiana na Alikiba kufanikiwa kufungua media yake ambayo ni Crown Media TZ, ambayo ina FM radio na pamoja na television. So that's what's up, na hayo ndio mambo ambayo ameyazungumza Tommy Flavour baada tu ya ufunguzi wa Crown Media. Kwa updates nzuri na nyingi kama hizi, tafadhali gusa neno mekundu liandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na mastori mazuri kama haya kutoka hapa The Highlands Creations East Africa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment maoni.